Wahenga walishasema hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Daktari wa macho aliiongoza nchi ya Syria kwa miaka 24 aitelekeza na akimbilia Russia. Mimi ni Mtauni Mtani wa Dalu TV kanda ya Ziwa. Bashar Hafiz al-Assad aliyezaliwa Septemba 11 mwaka 1965, ambaye amekuwa rais wa Syria tangu Julai 17 mwaka 2000 akitokea Uingereza katika masomo yake ya udaktari wa macho. Bashar alishikilia kiti hicho kutoka kwa baba yake kwa mikiki mingi na Syria haijawahi kutulia tangu mwaka 2011 ndani ya utawala wake. Baba yake Hafiz al-Assad alikuwa rais wa Syria kutoka mwaka 1971 mpaka mwaka 2000 yalipomkuta mauti. Syria ni nchi yenye idadi ya watu milioni 17,951,639 kadirio la Julai 2014, na inakadiriwa zaidi ya watu milioni 5 wameikimbia kabisa nchi ya Syria kutokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe. Bashar Hafiz al-Assad amefanyiwa mapinduzi na kundi la Kiislamu la Hayat Tahrir al-Sham chini ya kiongozi wake wa kijeshi Abu Muhammad al-Jolani, jina halisi Ahmad al-Sharaa, yaliyofanyika Desemba 8 mwaka 2024. Mapinduzi hayo nchini Syria na aliyekuwa rais Bwana Bashar al-Assad akimbilia Russia na kupewa hifadhi kwa misingi ya kibinadamu. Yazan al-Amari alisimulia hakuna aliyelala nchini Syria jinsi habari ya mapinduzi kwa rais huyo zilivyovutia wananchi. Lakini wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanaarifu sherehe hizi zisije kuwa vilio vya muda mrefu kama yaliyotokea nchini Libya. Haya na mengi endelea kufuatilia ndani ya Dalu TV. Mimi ni Mtauni Mtauni wa kanda ya Ziwa.